Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa imeandaa utaratibu wa kisheria utakaowezesha kudhibiti vitendo vya baadhi ya wanaume au ndugu wa wanawake waliosajiliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa ajili ya kusaidiwa fedha za kujikimu kimaisha wanaodaiwa kuzipora fedha hizo na kuzitumia kwa malengo yasiyokusudiwa. Mratibu wa TASAF wa wilaya hiyo John Kiondo amewaeleza wananchi wa mji mdogo wa Laela na kijiji cha Lusaka katika halmashauri hiyo wakati wa zoezi la uhawilishaji wa fedha kwa kaya masikini katika wilaya ya Sumbawanga. Taarifa zaidi na Nswima Ernest kutoka Rukwa.
Bwana Kiondo ameeleza kuwa mwanamke aliyesajiliwa katika utaratibu huo wa kuzisaidia kaya masikini anayo dhamana kubwa wa kuyatekeleza malengo ya mfuko huo bila ya kulazimishwa na mume wake au ndugu yeyote, ili kubadili matumizi ya fedha hizo kwa kugharamia ununuzi wa nguo, starehe au anasa nyingine.
Tunayo sababu sasa ya kudhibiti wale wanaume wachache wakorofi ambao kwa namna moja ama nyingine mama akipata pesa anakwenda kunyang'anya. Tutatumia vyombo vya sheria, tutapata taarifa hizi kutoka kwa wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji. Tumeagiza sasa wale kina mama wote ambao wanapata matatizo hayo watoe taarifa kwa mwenyekiti, alafu sisi tufuatilie tuone tuna wabanaje wale kina baba wenye tabia hizo mbaya.
Akizungumzia tatizo hilo la wanawake kuporwa haki na stahili zao za fedha zinazotolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii, mratibu wa TASAF mkoa wa Rukwa James Kapenulo amesema hakuna mtu yeyote aliye juu ya utaratibu ulioandaliwa kisheria kwa ajili ya kuwasaidia walengwa.
Kwa kuwa mpango wa TASAF ni kweli tulikuwa tunaandikisha kama familia ina mume na mke, wakati wa kuzisajili, yani uandikishaji, waliandikishwa wote, mme na mke, tunaelewana mama. Lakini wakati wa kuja kuchukua hela, anayekuja kuchukua hela ambaye TASAF inamtambua kama mchukua pesa za kaya ni mama, sawa. Ndio nikatoa mfano nikasema kwamba huyu mama yeye alikuwa na mme. Sasa mme leo hii wametengana, amemkimbia, amemwachia familia, sawa sawa. Nikasema kwa kweli huyu mama bado anahangaika na mtoto huyu, tena bahati mbaya anasema kwamba huyu mtoto mtangazaji, huyu mama anatumia dawa za kuongeza kurefusha maisha, ni mwathirika, na yule mume ameshamkimbia hata hajui aliko. Ndio nikasema unapochukua hizi pesa hauna haja ya kumtafuta mmeo, ikusaidie wewe na mtoto.
Baadhi ya walengwa waliokutwa na TBC katika zoezi hilo la uhawilishaji wa fedha katika maeneo hayo ya Laela na Lusaka hawakusita kuelezea wasiwasi wao wa juu ya matumizi sahihi na stahili ya msaada huo wa fedha.
Lakini kuna baadhi ya wanaume wengine fedha hizi zinapotolewa kwa ajili ya kuelekeza kwa ajili ya watoto, kuwapeleka pengine shuleni, kuwanunulia vifaa vya shuleni, utakuta wanaume wengine ndani ya nyumba anachukua hiyo fedha na kuipeleka kwa matumizi mengine ambayo sio malengwa na kusudi la hizo pesa. Anachukua kwa ajili ya kwenda kunywea aidha pombe, aidha kutafuta wanawake. Kwa hiyo nawashauri wanaume wenye tabia hii, naomba waache ili serikali iendelee kutusaidia.
Shukuru kwa serikali inatutunza, inatuletea hela tule tukale konsi kano tungalia, ila tunashukuru kwa Mungu Mwenyezi, nabarikiwe. Twashukuru sana. Bini serikali likutuletela likututunzia ndilatuletela kapesa itukala nika sukari itukala ka nikonsa kakoko ange tukulya tunashukuru.
Mimi ushauri wangu kwa wale ambao wanatumia hela hii vibaya, yani kwa kweli waache. Kwa sababu hata sisi kule, mimi na jirani yangu mmoja, hela alipopata eti akanunulia simu. Watoto hawana hata kiatu, hawana hata nini. Lakini mimi nilimwendea nikamshauri, nikasema wewe jirani, hela hii waliotupa sio ya kufanyia hivi unayofanya, kwa sababu simu yenyewe hiyo siku mbili tatu watakuibia.
Kwa hiyo ni kama pale nilikuwa nimeshampa mkosi. Siku mbili tatu akamuibia ile simu.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.